Mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni wakati mzuri, ni wakati ambao kwa kweli ninaupenda mimi siku zote napofika visiwani Unguja kuja kumtembelea mdogo wangu, kipenzi changu cha muda mrefu kabisa, na nimeanza naye kumfahamu miaka mingi sana tangu anaanza mziki. Na ni msanii mkubwa sana hapa visiwani Zanzibar. Mimi namzungumzia Baby J. Jina lake kabisa anaitwa Jamila, lakini mara nyingi mimi namuitaga Baby J na ndio watu wanavyomfahamu. Basi nimekuja hapa kuweza kuzungumza naye, kupata mawili matatu. Najua ni muda mrefu na najua hata nyinyi mmemisi, mjue anaendeleaje, vipi mambo yake. Basi ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Twende tukazungumza na Baby J tuweze kujua mambo mengi mazuri mazuri, na kama mnavyofahamu ana sauti nzuri ya kuimba, inawezekana ametuandalia mambo mazuri zaidi. Baby J, mambo?
Poa.
Habari za siku nyingi?
Safi.
Aha. Kwa kweli ni miaka kidogo hatujakaa tukafanya interview kama hii, eh?
Yeah, ni kweli.
Unaendeleaje?
Nashukuru, naendelea vizuri.
Baby J bwana, unasema nashukuru naendelea vizuri. Mambo yanaendelea vizuri kweli? Mbona kama unaongea una wasiwasi na unachokiongea?
Sina wasiwasi, naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Ni Zanzibar hapa hapa ulitoka kidogo nje ya nchi?
Unazunguka, sio kwa Zanzibar siku zote. Leo hapa, leo hapa, leo hapa, ya, lakini kituo Zanzibar.
Aha. Na ukimya nao una mambo mengi. Watu wengi walikuwa na kimya wakasema, Baby J siku hizi kimya, ana mtoto wa pili, mara Baby J yuko hivi. Hilo vipi?
Yaani, elewa kwamba kimya.
Kwamba una mtoto wa pili, yani ukimya huu umekufanya baada ya wewe kuwa na mtoto wa pili au kujifungua mtoto wa pili baada ya mtoto wako wa kwanza.
Yaani sijaelewa kwanza, kabla sijajibu hilo swali, sijaelewa kimya kipi, kwa sababu kama kwenye mziki mimi na almost miaka labda 6 sijafanya, sija release ngoma mpya. Kwa hiyo kimya kipi? Na kama mambo ya mtoto wa pili, na maana mtoto mimba miaka 6.
Sio miaka 6, lakini hata kwenye mitandao ya kijamii kuna kipindi ulikuwa unaona kweli uko kidogo na mtoto wako wa kwanza, lakini baadaye ukapotea. Watu wakawa na kuna yale, sio kwamba lazima kwenye mtandao watu, Baby J siku hizi umeone, na mtoto.
No comment.
Hilo tuliache, sio? Hebu tuendelee basi. Umesema miaka 6 Baby J bila kurudi ulingoni. Hii ni nini?
Mambo mengi, tafsiri ya maisha, maisha ni fumbo, maisha ni siri kubwa. Kwa hiyo ya mambo mengi kusema kweli. Sijui hata nianze kuongea, lakini mambo mengi. Jumla ni mambo ya maisha naweza kusema.
Mambo mengi sasa, unajua kusema mambo mengi Baby J, labda kuna kazi unafanya ambayo inakufanya sasa usiendelee na mambo yako ya muziki, uko busy na vitu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kufanya muziki ukafanya na kazi.
Kwanza mimi hamna kitu ambacho kitanizuia nisifanye muziki. Hakuna. Hakuna chochote, kwa sababu muziki ndo maisha yangu. Muziki ndo kitu ninachokipenda na muziki ndo umenifanya nimekuwa Baby J. Kwa hiyo hata kitokee chochote, hata niambiwe niumbe dunia, siwezi kuacha kufanya muziki. Kwa hiyo hiyo sio sababu. Naweza kusema kilichofanya nimekaa kimya labda ni hivyo mambo mengi ya dunia.
Na hapo hapo Baby J, kuhusiana na muziki. Muziki wako unahusishwa sana na mambo ya imani ya kishirikina. Nikisema hivi ni kwamba nishai kusikia huko hawa wanamuziki wenzake au watu kama wamempoteza poteza, yani kiimani imani. Sasa hichi kitu nakisikia sana. Sijui kwa upande wako umeshai kusikia?
Mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia. Kama wenzangu wanapota, mimi sijui. Sina imani hizo sana. Najua uchawi upo, lakini sipendi kuamini sana hayo mambo. Kwa hiyo na mimi nasikia kama watu wanavyosikia.
Kwa hiyo pia na wewe unaamini kwamba bado yani utafika wakati utaendelea?
Yeah, mimi ninachoamini kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina time yake, haijalishi kwa sababu of course times inaenda, umri unaenda, lakini marehemu Bi Kidude amefanya muziki mpaka na miaka 100 na ngapi. Kwa hiyo kama kipaji kipo hakipotei. Yeah, kwa hiyo nitafanya time ikifika muda sahihi nitafanya muziki, kwa sababu naimba ni mimi, naifanya muziki ni mimi, Baby J ni mimi. Kitakachobadilika ni hiyo mwili na nini, lakini mimi ndo Baby J. Kwa hiyo wakati sahihi ukifika nitafanya muziki, lakini muziki naupenda na ndio kitu ambacho nimekichagua.
Kwa hiyo ina maana unasubiri wakati sahihi, sio kwamba kuna kitu ambacho kinakuzonga, kuna kitu ambacho kinakutatiza, kuna kitu ambacho yani hivyo. Baby J, wakati unavyoimba huku Visiwani na kule kuna bara, kuna wakati ulishaanza kuchomoza kabisa mpaka bara kutokana na nyimbo zako kabisa zikasikika, lakini baadaye kitu kikakata. Hiyo ni nini? Na bado uko Zanzibar hapa na uking'ang'ania kwamba wewe bado ni msanii wa Zanzibar na unataka utokee na ufahamike kupitia Zanzibar.
Sikufahamika tena kwa sababu mimi ninachojua na kufahamika nafahamika. Sasa sina shida tena ya kufahamika. Kilichokuwepo labda endapo nitafanya tena muziki mara kwa mara ya pili, nachotaka ni kuenda mbali zaidi labda kimataifa, lakini kwa kufahamika naona sihitaji na kufahamika kwa kwetu, kwa hapa kama hivyo nasema nang'ang'ania kufahamika hapa kwetu, no. Kikubwa ilikuwa tu naipenda Zanzibar yangu, yani naona ngumu kuondoka, yani wako watu walikuwa wanaona kama chizi, kwa nini sitaki kuondoka Zanzibar, lakini hiyo yote kwa yote ni kwamba nilikuwa na mapenzi na Zanzibar yangu au na mapenzi na Zanzibar yangu, ndio maana nikawa nashindwa kuondoka. Yeah.
Na pia nataka nijue unafikiri kwa nini wanamuziki wa Zanzibar wanaimba kweli kweli? Ukiangalia kuna vikundi vingi vilikuwa vimetoka Zanzibar vikiwa vina muziki, kulikuwa kuna wale nani
Offside Freak.
Offside Trick, kulikuwa na nani wengine wote walikuwa wanaimba, lakini mwisho wa siku unaona kama wameisha, yani wameisha hivyo hivyo, wameisha hivyo hivyo, na ndio ikawa moja kwa moja. Unafikiri ni nini, Baby J?
Kusema ukweli mimi nina imani sana na wakati, naamini sana wakati na uheshimu sana na uogopa na naamini sana. Kwa hiyo naweza kusema kipindi ambacho labda ilikuwa wanasikika au tunasikika, time ilikuwa ni sahihi, na kipindi ambacho labda hawasikiki, so siwezi kusema labda kwa sababu ya kitu fulani, no. Imani yangu pia nyingine inaniambia kwamba sanaa au kipaji hakipotei. Kwa hiyo msanii ukimsikia baadaye ukiwa umsikii haina maana moja kwa moja labda kuna tatizo, sijui kama hivyo inavyoangaliwa sana, sijui ushirikina, sijui. Kila msanii ni binadamu, unajua kila mtu ana mambo yake, ana mipango yake. Kwa hiyo pengine nao kaka zangu, sababu mimi ni kaka zangu wale. Kwa hiyo pengine kaka zangu nao wana mipango yao. Yeah.
Kwa kumbe bado unaaminisha kwamba tukifanya muziki hapa Zanzibar unatoboa.
Hapana, kusema ukweli Zanzibar kuna changamoto sana ngumu. Yeah, tukubali tukatae, ni ngumu sana. Kuna changamoto kubwa sana. Source za kufanya wasanii wasogee waende mbele hakuna. Wenzetu naweza kusema Tanzania bara sana wanashikwa, wanasaidiwa, wanashikwa mikono, wanaongozwa, wanasapotiwa na watu ambao wanawasupport sana wafanya biashara, yani baadhi ya viongozi, yeah. Lakini kwetu sisi kidogo imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu na naweza kusema haipo. Kwa hiyo kusema kweli kufanya muziki Zanzibar ngumu kutoboa, kwa sababu naweza kusema changamoto pia na mimi ndo zilikuwa zimenigusa sana. Mimi nilikuwa naipenda Zanzibar, nasema hapa siondoki, Zanzibar yangu ndo itaendelea kunisimamisha, au yani watu ambao wadau naweza kusema ndo watanifanya na mimi nisimame, lakini haiko hivyo. Kila siku naona wanazidi kudidimia. Kwa hiyo kwa Zanzibar ngumu, lazima utoke. Sana. Mimi binafsi nilikuwa na wish yani isiwe hivyo. Kwa nini iwe mpaka utoke? Kwa sababu kama ni radio Zanzibar ipo, kama ni TV kama wenzetu na hapa zipo, kama ni wadau na hapa wapo. Sasa tatizo liko wapi? Sijajua nini tufanye ili tuwaaminishe, sababu kama kuimba tunaimba, mimi ukinisimamisha na sijui niseme na msanii gani, yani ni kitu hicho hicho. Kwa hiyo sijajua kwa upande wa kwetu bado.
Na si labda kama ukiimba labda utoke kidogo. Maana Zuchu naye ni msanii wa Zanzibar,
Yeah, msanii wa Zanzibar ndio.
lakini katoka.
Katoka, lakini kuna sababu. Kuna sababu za yeye kutoka.
Unahisi sababu gani?
Kwa sababu nadhani pia yeye hakuangalia kama ambacho sisi tulikuwa tunaangalia, kung'ang'ania kukaa Zanzibar. Ile ukiwa kidogo ukimove, wenyewe anasema ukitaka kufanikiwa usiangalie sana, usiangalie sana kukaa kuwa nyumbani. Yeah, sababu mifano iko mingi, yani ukitaka kufanikiwa lazima ujisogeze. Kwa hiyo kwa Zuhura Kwa sababu hakuwa mazingira ya huku, cha kwanza mimi nachohisi, cha pili ni management ambayo iko nayo ni nzuri. Yaani ni strong management. Kwa hiyo sio masihara.
Baby J, kwa hiyo sasa nataka nijue management hapa Zanzibar, hakuna management ya kuweza kusema kusimamia, kukufanyia kila kitu, ukaingia studio ukafanya miziki yako, hata miziki ikasikika huku visiwani na pia bara ukasikika vizuri?
Imani yangu inaniambia ipo na inawezekana. Yeah, lakini baba, kufanya mziki Zanzibar kwa sasa hivi, kuanzia ile time ambayo mimi nimeanza mpaka sasa hivi, kufanya mziki Zanzibar au kutoboa. Yaani ukiweza kufanya mziki hapa ukatoboa, basi motoni unaenda unajipepea hivi. It's hard
Ni ngumu.
sana.
Kwa hiyo ni bora kumbe hata kumbe ukiweza kufanya muziki Zanzibar
Yaani unaweza kwenda na motoni pia huko unajipepea, yani kwamba yani sio mchezo. Ngumu, ngumu sana.
ni ngumu. Kwa miaka 6 umekuwa pembeni, wanasema bench, kuhusiana na mambo ya muziki. Lakini unajua sasa wewe ni mwanadamu, ni mwanadada mkubwa na una mtoto. Hii unafanyaje ili kuendeleza maisha? Kuna kitu kingine unachokifanya pembeni na hii career yako ya muziki ambacho kinakuingizia kipato?
Yeah. Mimi mbali na muziki ni mimi nifanya biashara. Mfanya biashara wa muda tu wa mambo ya mambo yetu sisi hapa. Yes.
Mambo yenu sisi kivipi?
Mimi na saluni zangu mbili na restaurant, lakini bado haijakuwa official. And na pia nafanya biashara nyingine online.
Aha. Kwa hiyo pia inakuingizia kipato chako.
Yeah, alhamdulillah.
Mambo yanaenda. Okay, naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tulikuwa tuna wakati mzuri na Baby J. Baby J ni msanii ambaye anapendwa sana Zanzibar, na yeye mwenyewe anakuambia kwa Zanzibar kuondoka ni mtihani, lakini atajitahidi hapa hapa aendelee kufanya kipaji chake kiendelee, nyimbo zake ziendelee, maana anasema mziki haumfanyi mtu akawa yani akiwa mzee ashindwe kuimba, akiwa nini ashindwe kuimba, hapana. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Tumekuja hapa visiwani Zanzibar, tumekuta tena kwa bahati nzuri, ndo mwezi mzuri wa Ramadhani. Ikifika jioni bwana, kuna tende, kuna arwa, kuna vitu vingi vizuri sana. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Endelea kutizama Global TV, endelea kutizama exclusive za Imelda Mtema. Asante.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.